Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Quran, anasema: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba enyi mlioamini, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikieni ama amekufaradhishieni hii ibada ya funga kama vile alivyoandikia ama kuwafaradhishia wale ambao waliokuwa katika umma zingine kabla ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema malengo ya hayo, la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia uchamungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatupendelea mema. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofikia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Leo watu watazungumza labda ama kujiuliza masuala, kwa nini mimi nifunge? Kwa nini nijinyime kula, nijinyime kunywa wakati nina uwezo wa kununua hivyo vitu katika maisha yangu? Kwa nini nikae na njaa? Subhanallah, hatuelewi faida zilizokuwa kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika ibada ya funga. Kuna mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ndani yake na hamna isipokuwa bali ni faida iliyokuwa kubwa kwa wale ambao waliopewa uwezo wa kufunga mbele Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhera. Funga ni suala ambalo lenye kumfanya huyu mwanadamu kwanza aweze kufikia malengo ya uchamungu katika maisha yake. Hilo ni moja ambalo mtu anahitajika alizingatie katika maisha yake. Miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuwe tunayo ama tuwe tuyafikie kwenye haya maisha ni kuwa na takwa. Na vipi tunaweza kuifikia hii takwa? Tunaweza kuifikia hii takwa kwa kuingia katika ibada ya funga. Hii ni moja katika ibada ambayo itatufanya sisi kuweza kufikia malengo hayo ya takwa. Lakini kabla hatujaenda huko kote, kwa nini takwa? Ukiangalia ndani ya Qur'an sehemu nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia suala hili la takwa. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia kuhusiana na mwongozo wa kitabu chake alisema, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hichi ni kitabu ambacho kilichokuwa hakina dosari ndani yake. Hudan lilmuttaqin ni mwongozo kwa wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wenye takwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mbali ya hayo, wenye takwa wanapata ujira mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rehma nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika sura Al-Imran, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin, na yakimbilieni maghfira ya Mola wenu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanyeni mbio, mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, muombe toba mbele Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni mbio. Na mbali ya hayo, na pia kimbilieni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya upana wake hiyo pepo ni mbingu na ardhi, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema imewekwa hiyo pepo ama imetayarishwa hiyo pepo kuwa tayari kwa wale ambao watakaokuwa na takwa, ucha Mungu katika maisha yao. Subhanallah. Kwa hiyo kuwa mcha Mungu ni funguo ya kupata mafanikio hapa duniani na kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala suala hili amelisisitiza ndani ya Qur'an katika sehemu tofauti, na akazielezea sifa za wacha Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ni nini hii takwa katika maisha ya binadamu? Labda huende ikawa tunajiuliza hilo suala na hatuelewi nini maana ya takwa. Kwa nini kila mara inaelezewa takwa lakini hatuelewi maana yake? Ibn Abbas radhiallahu anhu anazungumza, anasema pindi ambapo alipoulizwa suala la takwa, alisema mu'min ambaye mwenye takwa ni yule ambaye kwanza hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, pili anahofia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tatu ni yule ambaye mwenye kuwa na matarajio ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alituamrisha katika maisha yetu, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alituongoza nayo kupitia katika kitabu chake pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ndiyo takwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa Ibn Abbas radhiallahu anhu, kwa maana ya kwamba mtu anatakiwa asiwe miongoni mwa wale ambao wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yoyote, na mbali ya hayo awe ni mtu ambaye mwenye kuhofia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutofanya madhambi ya aina mbalimbali, kwa kukaa mbali na yale ambayo atakayempelekea yeye kuingia katika dhambi za aina mbalimbali. Na mbali ya hayo, ya tatu ni yule ambaye kuwa na matarajio, kwa maana ya kwamba sifa ya tatu, mwenye matarajio juu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya matarajio Juu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala yatamfanya huyu mtu kupatwa na hamasa ya kuweza kufanya mema ya aina mbalimbali katika maisha yake ili kuweza kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio takwa. Kwa hiyo kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kujidhatiti katika kufanya mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea ya aina mbalimbali kupitia Qur'ani yake pamoja na kupitia katika mafunzo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mbali ya hayo, kuwa na hofu juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndiyo ambao wenye takwa na hawa ndiyo ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema malipo yao yatakuwa makubwa na Allah amewatayarishia pepo kesho akhira mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuonyesha kwamba kuna uhusiano baina ya funga na hii takwa. Wengi kati yetu labda tunaona kwamba funga haina uhusiano uliokuwa mkubwa na takwa, lakini hii ni ibada ambayo yenye kuleta uhusiano mkubwa na kumfanya mtu kuweza kufikia haya malengo ya takwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ningependa kuelezea jambo ambalo wallahi lazima tuwe makini nalo na tuwe serious nalo katika maisha yetu ili tusiweze kuipoteza hii fursa kwenye maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha hii ibada ya funga katika mwezi wa Ramadhani. Subhanallah. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao wenye baraka na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa nyingi kushinda miezi mingine mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameutayarisha huu mwezi kuwa ni mwezi ambao wenye baraka za aina mbalimbali, malipo yaliokuwa makubwa aina mbalimbali. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye atakayekuwa hajaepushwa na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na kuingizwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, kwa hakika huyu atakuwa amepata hasara iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, kwa nini? Kwa nini tuiwache hii fursa ipite hivi hivi, hali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuamke, tufungue macho yetu, tuifungue mioyo yetu na akili zetu, tuweze kutumia hii fursa inavyohitajika ili tupate hizo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tupate kuwa miongoni mwa wale watakaokuwa wacha Mungu wenye takwa na wale ambao watakaoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tuiwache fursa hii ipite hivi hivi? Leo unakuta watu wanaangalia suala hili la funga ndani ya mwezi wa Ramadhani kuwa kama ni mzigo mkubwa, kama ni adhabu katika maisha yao, hali ya kwamba hawaelewi kuwa hii ni rehma kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala yenye faida za aina mbalimbali katika maisha ya binadamu hapa duniani na kesho akhera. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa mafunzo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amewafunga, ameamrisha mashaitani kufungwa ndani ya mwezi huu. Katika miezi mingine kila tunapojaribu kufanya mema huwa tunapatwa na vikwazo vya aina mbalimbali, na hivi hutokana na vishawishi vya shetani, hutokana na vituko vya shetani katika maisha ya binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika huu shetani mbele ya binadamu ni adui aliyokuwa wazi kabisa, kwa maana ya kwamba yeye hapendi kumwona huyu mwanadamu anafanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapendi kumwona huyu mwanadamu anafika katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, anaingia katika mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Hivyo atamfanyia kila njama ili huyu mwanadamu awache kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akae mbali na ibada za aina mbalimbali na aingie katika maasi na aingie katika dhambi za aina mbalimbali. Lazima tuwe makini katika maisha yetu. Leo unakuta ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na rehma zake na mapenzi yake amewafanya hawa mashetani ama ameamrisha hawa mashetani wafungiliwe mbali katika mwezi huu wa Ramadhani, ili kutupatia sisi fursa iliyokuwa kubwa ya kuweza kuingia katika ibada za aina mbalimbali bila uzito wa aina yoyote, ya kuweza kuwa na kujidhibiti hisia zetu na fikra zetu, ili tuweze kuziweka katika umakini wa kufanya ibada za aina mbalimbali katika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuweza kufikia hilo lengo la taqwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda mno kwa kutujalia rehma zilizokuwa kubwa, miongoni mwa hizo rehma hizo kutujalia mwezi wa Ramadhan katika maisha yetu. Wallahi ni fursa iliyokuwa kubwa ya mtu kuingia katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, ya mtu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fursa hii haitokei katika miezi mingine, siku zingine katika maisha ya binadamu. Na mbali ya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia hii ibada ya funga. Mwenye kufunga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ujira wake ni mkubwa mno, na ujira huo hamna unaojua isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye atakayefunga basi atafikia malengo ya takwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama atafunga kidhati vile ambavyo tunavyohitajika kufunga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akifikia malengo hayo ya takwa, akatimiza hayo malengo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo lilokuwa kubwa na kuepushwa na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hii inamfanya mtu awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala mno katika maisha yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hii ya funga ina faida katika afya ya binadamu, inaimarisha kinga katika mwili wa binadamu, inamfanya huyu mwanadamu kupata nguvu zaidi ya kuweza kutekeleza mema aina mbalimbali katika maisha yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hii ya funga, na ndio leo unakuta ya kwamba wengi katika wanasayansi, wengi katika madaktari wanazungumza kuhusiana na faida za funga katika maisha ya binadamu. Subhanallah, Allah ametueleza hayo katika muda mkubwa uliopita. Allah ameeleza hayo na anatutaka sisi tuweze kuyakumbatia hayo na kuyafanya katika maisha yetu ili tuweze kupata faida hizo. Leo maradhi mengi huondoka katika mwili wa binadamu kutokana na kuimarika kinga hii ambayo itakayoimarika kutokana na kufunga katika maisha yake huyu mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka faida zilizokuwa kubwa katika ibada hii ya funga katika maisha ya binadamu, na mbali hayo kuna ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pindi ambapo mtu atakapofunga basi huwa ni mwepesi katika kutekeleza ibada za aina mbalimbali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akili yake huwa na umakini wa hali ya juu katika kufocus katika mambo yaliyokuwa muhimu kwenye maisha yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia huleta mazingatio katika maisha ya binadamu kutokana na ibada hii ya funga, kumfanya huyu mwanadamu kuwa ni mwanadamu ambaye sio mwenye kujifikiria yeye peke yake, bali kuwafikiria na wale wengine ambao wenye shida, na hivyo humfanya huyu mwanadamu ama humtakasa roho yake huyu mwanadamu na kumuondosha maradhi aina mbalimbali ambayo yalikuwa katika moyo wake huyu mwanadamu, ikiwa ni maradhi ya ubakhili, ikiwa ni maradhi ya khiana, ikiwa ni maradhi ya kudharau, yote hayo huondoka kutokana na ibada hii ya funga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada ambayo yenye kumtakasa mwanadamu katika hali tofauti, na hii ibada ndiyo ambayo itakayomsaidia huyu mwanadamu kumfanya kuwa imara katika utekelezaji wa amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kukaa mbali na dhambi za aina mbalimbali, na hivyo kufikia malengo ya takwa katika maisha yake. Wallahi ni rehma kubwa iliyoje katika maisha ya binadamu. Wallahi ni zawadi kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni hazina kubwa Allah ametupa katika maisha yetu, lakini leo tunaichezea. Leo hatuwafundishi watoto wetu hazina hii. Leo unakuta tunawawacha tu watoto bila kuelewa umuhimu wa funga katika maisha ya binadamu, kutokana na kwamba wengi kati yetu pia hatuzingatii umuhimu wake, wala hatusomi juu ya umuhimu wake, ama kuuliza wale wenye kujua juu ya umuhimu wa ibada hii ya funga. Leo watu hujizulia maradhi ili wasiweze kufunga ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuzindue, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe umuhimu wa ibada mbalimbali ambazo alizokuwa ametuamrisha kuzitekeleza ibada hizo katika maisha yetu haya, na ili tuweze kufahamu umuhimu wake, na ili tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wacha Mungu mbele yake, wenye takwa na watakaoingia katika rehema zake kesho akhira, na kuwa miongoni mwa wale watakaoingia katika Jannatul Firdaus. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia iliyonyoka na asiturudishe nyuma katika maisha yetu juu ya kumwabudia yeye. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.